Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu anawapenda sana watu, ila watu ndio wanamkosea yeye. Roho Mtakatifu hajawahi kumwacha mtu, kwa sababu yeye ni msaidizi wa kila yule amwaminie Yesu. Nilipopitishwa, naambia kitu ambacho Mungu ameniambia nije niambie dunia. Roho wa Mungu akawa ananiambia, watu hawa niko tayari kuwaponya. Na akasema niko tayari kuondoa ugonjwa. Na akasema niko tayari kuwafariji wale wote walioachwa. Na akaniambia kawaambie kwamba nimekutuma uambie dunia haitaangamia, bado ninawapenda. Na Roho Mtakatifu akaniambia niseme uchumi wa dunia ambao umeathirika kutokana na ugonjwa wa corona atausimamisha na kuinua na kurejesha ndani ya muda mfupi sana kuliko binadamu wanavyotegemea. Na alichonionyesha Roho Mtakatifu, ameniambia nenda useme, najua watakudharau, watakutukana, lakini usiwajibu. Kwa lolote watakalofanyia, usije ukahuzunika wala usije ukatoa machozi, maana mimi nitakuwa ndani mwako na nitaendelea kukuonyesha mengi zaidi kama nilivyokuonyesha hivi. Roho Mungu aliniambia, amenituma nije niseme na nitangazie dunia kwamba corona imefika mwisho. Njia yake na nyakati za kuiangamiza dunia haitaangamiza hata robo ya dunia. Pigia Bwana Yesu makofi. Na alichoniambia Roho Mtakatifu wakati ananipitisha, nilikuwa nipo katikati ya bahari. Mungu aliponifungua macho, nikaona sioni sehemu yoyote ile duniani, bali nilikuwa naiona bahari tu. Nilikuwa naona bahari tu. Nilikuwa naona maji juu, nilikuwa naona maji chini. Mungu akaniambia kama ningetaka kuangamiza ningetumia maji. Hakuna kati yenu ambaye angeweza kusimama zaidi ya saa moja. Tumekwenda sana, tumekwenda Maji yanapingana. Maji yale yalikuwa ni maji ambayo yalikuwa na rangi za aina tatu, lakini cha ajabu yale maji ya rangi tatu yote yalikuwa yanakutana katika eneo moja. Sasa kulikuwa na kazi kubwa sana. Yale maji, sehemu ya kwanza ya maji ilikuwa inataka yenyewe ndiyo iwe kubwa iyameze maji mengine, lakini kulikuwa na maji mengine kama yenyewe yalikuwa ni mekundu, na yenyewe pia yalikuwa yanataka yameze haya maji mengine, na kulikuwa na maji mengine ambayo yenyewe yalikuwa na rangi nyeusi. Haya nayo yalikuwa yanataka yameze haya maji mekundu na haya maji mengine. Kilichofanyika pale, yale maji yalizidi kusongana, yalizidi kusongana, hatimaye badala ya yale maji kutegemea maji yaliyokuwa yanatiririka kutoka pande zote, kila aina ya maji, kila aina ya maji katika yale maji ya aina tatu yakaanza kupasua mwamba wake kutoka chini. Baada ya kupasua mwamba wake kutoka chini, sasa kila maji yakawa yanatoka chini, yanataka yapande juu, yaende yaanguke upande ule wa maji mengine, ili yachanganyike kule, yayazidi yale. Mungu akaniambia, na kutuma ukawaambie maji haya yanayokuonyesha katika bahari hii ya aina tatu ambayo yanasongana ni mataifa makubwa matatu duniani, ambayo kwa hayo ndio maana hasira imewaka na ndio chanzo cha ugonjwa mnaouona leo. Mungu akaendelea kuniambia, kawaambie kwamba mimi ni mpole, saa yangu na majira yangu kuiangamiza dunia bado havijafika. Nikatoka machozi. Hayakuwa machozi ya furaha, yalikuwa ni machozi ya uchungu yaliyoambatana na furaha ya kwamba dunia kumbe bado inaishi, dunia kumbe bado ipo. Mungu akaniambia, kawaambie, fanyeni yote, lakini niacheni mimi niitwe Mungu. Nilipofika madhabahuni nilikuwa najiuliza ni nini ambacho Mungu anakuwa anafanya. Lakini baada ya kufika hapa, Mungu akaniambia, leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2020 ninakupa mamlaka, ninakupa nguvu, ninakupa uwezo wa kuiombea dunia ipone na ugonjwa wa corona utoweke. Mungu akaniambia, Na kutuma ukaiambie dunia kinachowafanya leo wanahofu wakisome kipo kwenye Isaya 24. Mungu akaniambia, mwambie kila anayetaka kupona kutokana na corona afunge siku 3 akisoma Isaya 24 na kuomba na kumshukuru Mungu na kulitukuza jina lake na kulitaja jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ukisoma Isaya 24 utashangaa, utainua juu mikono yako, utasema kweli Mungu yupo, utasema yeye anaishi, utasema yeye anatuona, utasema yeye ni Alfa, utakiri yeye ni Omega, utakiri hakuna mwingine kama yeye, utalitaja jina lake kila wakati na hautamuonea aibu tena. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini Mungu akaniambia, kayaambie mataifa haya, nimewaamua kuwaangamiza na kitu walichokitengeneza wao wenyewe. Nikauliza Mungu, wamekitengeneza nini? Mungu akaniambia, nenda usome Mwanzo 11. Kama umefika mahala pale, sikia neno la Mungu linaposema. Mwanzo 11 kuanzia mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia, katika taifa hili ambapo nimepeleka huu ugonjwa kuanzia pale, wana lugha moja, wana usemi mmoja. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Sema tena amen. Mungu akaniambia, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Haleluya. Alichoniambia Mungu, akaniambia, waambie watu duniani wawe na mipaka ya kuwasiliana, wanisikilize mimi zaidi ya wanavyowasiliana wanadamu kwa wanadamu. Naomba muelewe vizuri. Mungu akaniambia, kawaambie wawasiliane zaidi na mimi kuliko wanavyowasiliana wao kwa wao. Na Roho Mungu akiingia ndani mwako utaelewa kile ninachosema. Neno la Mungu linaendelea kusema, wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mungu akasema, wanachokitenda watu hawa ndiyo hicho walichoweka agano. Mimi nimeshuka kuanzia mstari wa 5. Anasema Bwana wa majeshi anayeishi, na kupeleka nyumba ya pili ambayo nilikuwa nimejenga madhabahu yangu chini ya ardhi, mahala ambapo watu walikuwa wakiingia huko wanakaa wanalisoma neno langu. Nilipofika pale, Mungu akaniambia, huku chini ya ardhi ndipo mahala ambapo watu waliokuwa wanataka kuniomba wakiwa sehemu ya utulivu, watu Waliokuwa wanataka kuniomba kwa toba, watu waliokuwa wanataka kuniomba kwa kuugua, watu waliokuwa wanataka kuniomba kwa kunena kwa lugha, niliwabariki nikawapa kila kitu, nikawaambia wajenge jengo hili ili eneo hili la chini pawe ni mahala ambapo nitawatuma malaika wangu na Roho wangu niliyowaachia kama msaidizi wenu, atashuka kuja kusema na ninyi. Mungu akaniambia ndani ya dakika moja na kufumba macho na kufumbua tena, uone ni nini kinachoendelea. Nilipofunguliwa macho nikaona lile jengo lina mnara mwekundu. Roho wa Mungu akaniambia ndilo jengo lile lile mahala ambapo nimekupeleka ukawaona watu walikuwa wanaabudu, walikuwa wananisifu, walikuwa wanafanya toba, walikuwa wanajifunza neno langu. Nilikuwa nawapelekea malaika na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wakitafsiri wao kwa wao. Mungu akaniambia, nimekufungua macho sasa, tazama nini kilicho ndani ya jengo. Nilipoingia ndani ya lile jengo, katika lile jengo kulikuwa ni cha ajabu sana. Lile jengo pasipo kupepesa lilikuwa ni janguni. Yale maeneo yote ambayo watu walikuwa wanasimama wanainua mikono wanamwabudu Mungu yalikuwa yamekatwa vyumba vidogo vidogo, na watu walikuwa wanaingia mle ndani, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, mwanamke mmoja na wanaume wawili, mwanamke mmoja na wanaume watatu. Na baadhi ya vyumba walikuwa wanaingia wanaume kwa wanaume. Mungu akaniambia, nenda uiambie Afrika ninawapenda sana. Mungu akasema, mmezidi kuwa na hofu juu yangu, kuwa karibu yangu, japo mnaugua sana mioyo yenu kutokana na maisha mnayoishi ambayo na yenyewe mmesababishiwa. Lakini nikawaambie, saa yangu ya kuliinua bara la Afrika, saa yangu ya ndege zote duniani kuelekea Afrika, saa yangu ya wakimbizi kukimbilia Afrika, saa yangu ya wataalamu wote kupatikana Afrika, saa yangu ya wanasayansi wakubwa watapatikana Afrika, saa yangu ya Afrika kuinuliwa imefika. Ujumbe alioniambia Mungu, ninaiambia Afrika, nawaambia wapendwa wa Afrika, nawaambia Wakristo wa Afrika,
Amina.
Nawaambia wanaompenda Mungu Afrika, nawaambia waliozaliwa Afrika, nawaambia wote walio na rangi ya Afrika, popote pale walipo duniani, saa ya Afrika kukumbukwa na Mungu sasa imefika. Na Mungu akaniambia, kawaambie ugonjwa huu naendelea kutafakari, lakini waambie Afrika mtaendelea kwa Afrika. Jambo la pekee ambalo Mungu ameniambia linalomuudhi kwa sasa katika bara la Afrika, amesema na kutuma kwa uchungu kabla sijainua fimbo yako, kaiambie Afrika, nimekulia pale, nimeishi pale, wanangu wapendwa wangu, watoto wa Yakobo niliwapeleka pale, walielewa pale, japo waliteswa, lakini niliwakomboa. Kawaambie wapatane wao kwa wao, kupatana wao kwa wao. Baada ya Afrika kuweka chini silaha, baada ya Afrika kumtoa mwanamke machozi na kumfuta machozi, baada ya Afrika kuhakikisha kwamba anayekufa afe kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa silaha iliyotengenezwa na Afrika. Baada ya Afrika kuhakikisha kwamba mtoto anayebebeshwa silaha sasa anakaa nyumbani ananisifu na kuniabudu mimi. Mungu akaendelea kusema, baada ya Afrika kuiona thamani ya mwanamke na kumjua kwamba ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nitawakumbuka, nitawainua, mtaitawala dunia. Nilishangaa sana, nikasema kumbe wanyanyasa wanawake nako ni machukizo mbele za Mungu. Nilipoamka asubuhi leo, nilimwamsha mke wangu kidogo tu, nimwamkie shikamoo. Nikasema, Mungu, mimi natokea mkoa wa Mara, kwetu kiboko kwa mwanamke ni sawa na haki ya mfugaji kumkamua ng'ombe aliyezaa na ana maziwa mengi. Kumbe nimetenda dhambi kubwa. Mungu akaniambia nije niseme kwamba kwa sasa hivi dunia nzima mwanamke anayeongoza kwa kutoa machozi, mwanamke anayeongoza kwa manyanyaso, mwanamke anayeongoza kwa mateso, mwanamke anayeongoza kwa kutumikishwa anapatikana katika bara la Afrika. Jamani, tunayowatendea wanawake, kumbe Mungu anaona. Leo nimeamini sasa 100% Mwanamke mwenye furaha katika familia ni chanzo cha mafanikio katika familia hiyo. Napenda kumalizia kwa kusema Mungu amenipa jumbe nyingi sana, lakini hili ndio la kwanza ambalo nasema, na mimi niongee nihitimishe. Msiwe na hofu, corona inakwenda kuisha dunia nzima. Mungu akaniambia, waambie wanawake wote duniani washikamane. Mungu akaniambia, waambie wanawake wote wanaonyanyasika katika ndoa zao, mimi ninawaletea furaha muda sio mrefu. Mungu akaniambia, katika taifa lako la Tanzania litakuwa ni taifa la kwanza ambalo nakwenda kuanza nalo kushusha hii neema katika bara la Afrika, taifa ambalo Mungu amenionyesha lenye kuwa na uchumi mkubwa, lenye kuwa na vitega uchumi vikubwa, ambalo linawekeza sehemu kubwa, ambao wananchi wake wataishi kama wako Eden, ambao wananchi wake hawatapigana, wataendelea kuwa na amani, ambao bendera yake haitashushwa kwa vita na wala silaha haitasikika mlima ule ikashambulia mlima ule, haitasikika bonde lile ikapiga bonde lile. Nikaona katika bonde, nikaona katika bonde, nikasema Mungu umenipeleka wapi? Nikaona katika bonde, nikasema Mungu unanipeleka wapi? Nikalia machozi, sema Bwana, kumbe ilikuwa ni saa yangu ya mwisho, kwa ni saa yangu ya mwisho kufa Mungu, kwa ni saa yangu ya mwisho kufa. Ya machozi, nilipoangalia chini sikumuona binadamu, niliona miti mirefu ikiwa imeinuka, niliona wanyama wa aina mbalimbali wakiwa wanatembea, niliona ndege wazuri wenye rangi ambazo sijawahi kuziona wakiwa wanatembea kwa mistari mizuri, wakiwa wengine wanatua juu ya wale wanyama. Mungu akaniambia, tazama nyuma yako. Unaona, nikageuka. Nilipotazama nyuma nikaona mlima Kilimanjaro. Mungu akaniambia, juu ya mlima ule nakwenda kurejesha barafu yake, nakwenda kurejesha barafu yake. Lakini nikashangaa, bado sikuona, sikujua iko wapi, bado sikuona na sikujua niko wapi. Kaendelea kuliona bonde, Mungu akanisogeza chini, hatimaye Wananyunyiza, walikuwa na maji wananyunyiza, walikuwa na maji wananyunyiza, walikuwa na maji wananyunyiza. Ghafla nikaona katikati yao bendera ya Tanzania. Sema kumbe nipo katika taifa langu. Ndipo nikaona herufi zimeandikwa Ngorongoro, Ngorongoro, Ngorongoro. Zile herufi za Ngorongoro zilikuwa zimeandikwa mara tatu. Mungu akaniambia hakuna sehemu kama hii duniani niliyoitengeneza. Mungu akaniambia ukitaka kuniona na kujua ukuu wangu, na watu wakitaka kuniona na kujua ukuu wangu, na ulimwengu ukitaka kuniona na kujua ukuu wangu, dunia itashuka, watu watasafiri, watakuja mahali hapa. Mungu akaniambia Ngorongoro sikupaumba kwa bahati mbaya, nimekutembeza kote, ila nimekurejesha. Kaliambie taifa lako, kaliambie na dunia kwamba hapa ndipo mahala pangu patakatifu. Hili si bonde lenu kwa ajili ya utalii tu, hili ni bonde langu, mahali ambapo malaika wangu wanashinda wakiachilia baraka. Kumbe Tanzania, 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 Afrika, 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 tuna kitu cha ajabu, tuna kitu cha baraka, tuna kitu ambacho dunia nzima haina. Na sitahama kwenda kuishi nchi yoyote zaidi ya kuishi katika taifa langu la Tanzania. Neema na baraka zipo Tanzania. Tanzania linakwenda kuwa taifa litakalokuwa linapokea wakimbizi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Tanzania itaendelea kuwa kisiwa cha amani mpaka Yesu anarudi. Mungu amenionyesha jambo. Mungu amenionyesha duniani, duniani, duniani mwanamke wa kwanza mwenye furaha na atakayefanya mambo makubwa duniani atatokea katika ardhi ya Tanzania. Mungu amenipa hii leo saa hii na majira, amenipa kibali cha kukuambia haya.
Tanzania tumepata neema ya Mungu. Ametuinulia nabii mwenye karama za Roho Mtakatifu na uwezo wa kuona chochote alichofanyiwa mwanadamu, lini kafanya, kwa kutumia nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Mungu
Nani kafanya na kwa nini kafanya? Ameweka kwenye viganja vya mikono yake
Nabii Nyakia ana uwezo wa kuona na kugundua tatizo lililopo binadamu, iwe ni tumboni, mguuni, ini, kwa kujua chanzo cha tatizo na ukubwa wa tatizo na suluhisho la tatizo.
ndani ya mwili wa kichwani, katika figo, katika sehemu yoyote ya mwili,
Kama umerogwa, umefungwa, una ugonjwa wa kawaida, na Yesu anakukomboa na kurejesha afya.
umelaaniwa, kama umechukuliwa msukule na baraka zako muda huo huo.
Hakika Yesu ni uzima. Njoo kutane na Nabii Nyakia, Yesu atakuweka huru.
Huduma ipo Kitunda Nyantila.
Wilaya Ilala jijini Dar es Salaam. Ili kumwona Nabii Nyakia, piga simu nambari 0711 300
602 au 0752 885.
455. Umebarikiwa na Yesu.
Kama nabii wa kimataifa. Akaniambia chukua chupa tatu tu, peleka kwa mkuu wa mkoa. Nenda wakabidhi. Roho Mungu ameniambia usiseme chochote, usitangaze chochote, wenyewe watasema. Lakini Mungu akaniambia walinde watu wanaokaa ndani yako na wanaokaa mbele yako. Kwa hiyo kazi yangu imekwisha. Ninachopenda kusema ni kwamba baada ya Yesu kumaliza kazi yake pale juu msalabani, hakufuatilia tena, haikuwa kazi yake, hakujitangaza tena, haikuwa kazi yake, hakujiinua tena. Mimi nimemaliza. Mimi Nabii Dr. James Ignace Nyakia, kiongozi mkuu na mwanzilishi wa kanisa la Soja Mega One Church
Sema nabii wa taifa.
iliyopo Kitunda Nyantira, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2020, Mungu amenipa zawadi hii ya maji haya ya bahari pamoja na mchanga wake uliomo ndani, na mimi natii mbele za Mungu wangu, nitakwenda kuikabidhi serikali. Serikali ndio itajua nini cha kufanya. Kama ni kutangaza, watatangaza wao.
Amen.
Kama ni kuwaruhusu watu kuja kuchukua hapa, watasema wao.
Oh yes, oh yes. Corona imeondoka. Corona imeondoka.
Sisi imeondoka, corona imeondoka, corona imeondoka, corona imeondoka,
Tutampatia maelekezo yale tuliyopewa na Roho Mtakatifu yanatumikaje, na pia tutampatia maelekezo akawapatie madaktari wetu hapa Tanzania waende maabara wakafanye testi kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu alivyonielekeza. Alafu baada ya hapo wao wataitangazia dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.